Mimi sionekani clubs. Nadhani wote mnafahamu. Mimi nikienda club nimeenda kufanya show au nimeenda kumsalimia tu rafiki yangu labda yuko pale na kitu cha muhimu napita. Lakini ninapenda sana kuspend time na familia yangu, watoto wangu. Namshukuru sana Mungu na nadhani imekuwa ikiniepushia matatizo mengi pia. Nadhani nyinyi mnasema tu Ruby jeuri, Ruby jeuri, lakini ukitoa ujeuri kuna skendo gani nyingine? Ah, nakuuliza sasa.
Hatuna skendo yako zingine.
Hamna skendo nyingine.
Oh. Hiyo ya jeuri tunakutana nayo.
Aya, nyingine?
Ah, zaidi ya hiyo hamna.
Ah, ndio hivyo.
Okay. Na ukistick kwa mwanaume mmoja ni huyo huyo.
Mimi so unaona sasa unaongeza na kachumbari.
Hongera, lakini umepata mwanaume bora kwanza.
Ni kweli umegundua, yani kule na huku huku ni bora.
Eh.
Ni kweli sana, ni kweli, lakini sijutii sana kwa sababu vitu vingine huja kwa ajili ya kujifunza.
Mm. Unajutia lakini huko ulikotoka, si ndio? Okay.
Yeah.
Sawa. Unajutia labda kuchora tattoo kwa sababu unaelekea kuwa mama na kuna una tattoo nyingi sana.
Ah, mi sioni kama tattoo inahusiana. Unajua mimi nakaga nasemaga tattoo haihusiani. Unajua ni kwa sababu tu hichi ni kitu ambacho kinaenda kukaa pale lakini sioni kama ina tofauti na piko, sioni kama ina tofauti na hina, bado ni kitu, sioni kama hata ina tofauti na peni, kwa sababu ni bado ni swala ni uchoraji, alafu tattoo ni art, ni sanaa vile vile. Mimi ni msanii, tattoo ni sehemu ya sanaa. Kwa nini nisichore? Hata yule ambaye anachora ni msanii, ni sanaa yake ile ya uchoraji.
Lakini ipo siku utazifuta, si ndio?
E, zinafutika.
Utafutika.
E.
Una tattoo ngapi?
Ah, siwezi kukwambia, ni siri ya mwandani wangu.
Speaking about comment, I mean post ya kakako Madee ambayo alipost kwenye Instagram, alikumention mmoja kati ya wasanii ambao pia ana imani kabisa na imani yake kwamba wewe ni ndio msanii pekee ambaye ni una uwezo mkubwa Afrika. Alizungumza Afrika, Afrika Mashariki. Baada ya kuiona ile posti ya kakako Madee, what's your comment? Hujazungumza chochote kuhusiana na posti ya Madee?
Ah, kakaangu Madee anajua, nampenda, namkubali, mtanga mwenzangu. Legend, not children kwenye industry. Kwa hiyo mi nimefurahi sana kuona kwamba, lakini sio kama hata alivyoandika pale, sio kama sijui, ashai kunisifia kipindi hicho anamsimamia Dogo Janja, aliniita nikafanya kazi na Dogo Janja 2017 kama sikosei. Kwa hiyo ni mtu ambaye long time najua kwamba ananikubali na ananisupport na anajua uwezo wangu, na nashukuru kuona kwamba ananikubali na ananisupport hivyo. Sitaki kusema sana ananisupport vipi, lakini mpaka umeona ameandika vile, maana yake ameona inabidi, maana kuna kitu amekiona hakiko sawa kwenye upande wa hatua labda au kwa namna moja au nyingine, lakini mpaka unaona ameamua kuweka public au labda moyoni mwake ameona nimeshindwa kuvumilia, nimetoka kusikiliza tena Ruby hapa hivyo siwezi jua, lakini kuhusu alichokiandika ni kitu ambacho najua alishaniambia, hata asingeandika pale tayari najua upendo wake kwangu. Yeah.
Sawa.